Urusi imesema kuwa Ukraine imetumia makombora ya masafa marefu ya Uingereza kuyalenga maeneo ya kiraia katika mji wa Lugansk. Mashambulizi ya anga yameendelea leo kwenye mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku wawakilishi wa pande hasimu wakikutana Saudi Arabia. Na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema atakubali matokeo ya uchaguzi utakaofanyika kesho na kujiuzulu iwapo atashindwa. Habari kamili. Moscow. Urusi imesema kuwa Ukraine imetumia makombora ya masafa marefu ya Uingereza kuyalenga maeneo ya kiraia katika mji wa mashariki wa Lugansk na kuwajeruhi watoto sita. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema jana usiku kuwa vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia maeneo mawili ya raia. Kwa mujibu wa wizara hiyo, ndege ya kivita chapa Sukhoi Su-24 iliyokuwa imebeba makombora hayo na ndege ya kivita chapa MiG-29 zimedunguliwa. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo amewasili Roma na kupokelewa na rais wa Italia Sergio Mattarella kwenye makazi yake rasmi. Mattarella amekuwa akionyesha mshikamano na Ukraine katika mapambano yake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Zelensky, ambaye anatarajia kuiomba Italia msaada zaidi, anakutana pia na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Aidha, Zelensky kesho anatarajiwa kuwasili mjini Berlin nchini Ujerumani.
Ucraina. E dall'altra parte ci sembra di essere un'icona classica, però c'è una dissonanza. Al centro c'è il vuoto, in posto.
Desidero per